Dhahabu. Turudi kwa bibi aitwa Zulfa. Zulfa, leo bila shaka unaona umma huu umekuja kwa ajili yako. Umepewa mtu ambaye ndiyo mwenye daraja kubwa hivi sasa kuliko hata wazazi wako, kwa sababu mwenye haki kubwa katika upande wa wanaume, Mtume asema aljannatu tahta aqdami lummahat, pepo iko chini ya miguu ya kina mama. Lakini mwanamke naye anatakiwa naye katika upande huo wa adabu. Hakuna mtu mwenye twaa iliyo kubwa anayotakiwa amtii duniani kuliko mumewe. Kutokana na hilo sasa, nafasi hiyo tumwachie Sheikh Muhadhab. Sheikh Muhadhab, unamuhusia nini Zulfa kuhusiana na kumtii mumewe? Karibu fanya tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu Waislamu na watazamaji wetu wa chaneli zetu zote, hapa tuko katika kata ya Mlimani, tuko katika jambo adhimu, jambo la ndoa. Mimi niseme kwa uchache tu sana, niseme wanandoa, cha kwanza Qur'ani inatuhusia wala tansa alfadla bainakum, msisahau fadhila kati yenu. Na ndio maana wanachuoni wametueleza sana kwamba aidha mwanaume au mwanamke, mwenzako au mwenza wako unapomfanyia kosa, kosa lake ulihifadhi, lile kosa ulilomtendea ulihifadhi, ulichunge, uwe nalo, na yeye siku akikutendea wema, basi wewe uikamate. Siku akikuudhi na ukawa umechukia, kumbuka ule wema aliyokutendea, na wewe kumbuka lile baya ambalo umemtendea. Ukiyakumbuka hayo, basi ni rahisi kumsamehe mwenzio na hatimaye maisha ya ndoa yataendelea. Lakini ukiwa unamhesabia makosa halafu yale mazuri yote unayafuta huyaoni, ndugu zangu, ndoa haiwezi ikadumu.
Shika wewe.
Kwa kila mmoja ahifadhi yale mabaya anayoyatenda kumtendea mwenzie, na siku na yeye akikosewa, basi yale akumbuke yale ya kwake aliyomkosea, hatimaye wasameheane, maisha ya ndoa yaendelee.
Naikata wewe haya.
Lakini nikimuhusia Bi Husna, Bi Zulfa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza katika hadithi, khairu nisa almar'a, bora ya mwanamke ni yule ambaye idha nadhartaha saratka, ukimtazama anakufurahisha. Mwanamke aliye bora ukimtazama anakufurahisha. Leo kuna wake wengi, bahati mbaya, yeye na mumewe, mumewe hawezi kumfurahisha, hata kumwita mume wangu akiwa ako ndani aona aibu, mpaka inafikia steji yule mume anatafuta nafasi ya kuitwa mume haipati. Lakini kumbe kule kuitwa mume wangu, mume naye anafarijika na anapata faraja. Kwa hiyo nafasi kama hiyo ukiachia, basi itatumiwa na watu ambao sio wenye haki. Hatimaye mke mume unampoteza, wanakuibia wale ambao wako majambazi huko nje, mume atakuwa ameenda. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bora ya mwanamke ni yule ambaye ukimtazama anakufurahisha, lakini ukimwamrisha anakutii. Mwanamke anatakiwa awe ni mwenye twaa kwa mumewe. Matwaa, twaa ni nini? Twaa ni kule kuamrishwa jambo ukaamrishika, na ukakatazwa jambo ukakatazika. Hiyo ndio twaa. Na leo wanawake wengi bahati mbaya wanapoamrishwa hawako tayari, na wanapokatazwa hawako tayari. Hili linasababisha ndoa kuyumba, na hatimaye ndoa haina amani, kwa sababu mume ile litaskunu ilaiha, utulivu uliotakiwa haupati, kwa sababu mume hatulizwi na ule mwanamke. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa fursa fupi na muda mfupi huu, kila mmoja akichunga haki zake, mume achunge haki zake na mke achunge haki zake, maisha ya ndoa yatakuwa ni yenye kuendelea. Lakini pia tukawa hatuhesabiani makosa. Ikiwa tunahesabiana makosa, ni mara chache Ndoa kudumu, hatimaye watu wataachana. Kwa hiyo insha Allah, kwa machache haya tuwaombee kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape kizazi chema, kizazi chenye baraka, awadumishe katika ndoa yenu. Wa ila huna aqul, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.